Mwezi 17 Ramadhani, yani tarehe 17 Ramadhani kama ilivyoelezwa, ndio siku vilivyopiganwa vita vya Badri al-Kubra. Hivyo ndio vita vikubwa katika Uislamu miaka 1400 iliyopita. Mtume akiwa na masahaba, yani wanafunzi au wafuasi wachache 313, na anakwenda kupambana na watu 950 ama 1000, kama ilivyoelezwa, na jeshi dhaifu lisilokuwa na vifaa, lisilokuwa na chakula cha kutosha, lisilokuwa na mavazi ya kivita, lakini anakwenda kupambana na jeshi lenye silaha, jeshi lenye mavazi, jeshi lenye chakula cha kutosha. Lakini kwa nguvu ya imani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake wanashinda vita vile. Na Mungu anasema katika kututia moyo, Mungu wetu anasema, wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, kwani ni mara ngapi kundi dogo linaweza kushinda kundi kubwa kwa idhini ya Mola. Katika vita vile huwezi amini kama mtume anaweza kushinda, lakini Mungu anamwambia Bwana Mtume, kumbuka wewe Muhammad, walaqad nasarakum bibadrin wa antum adhilla, kwamba kumbuka wewe Muhammad pale nilipokuokoa na nikawanusuru nyinyi katika siku ile ya Badri, ambayo nyinyi mlikuwa wanyonge, hamna mavazi, hamna nguo, hamna silaha, lakini kwa nguvu ya imani mkashinda vita. Haingii akilini watu 300 wakapigana na watu 1000 kwa hesabu zozote, hapo huoni ushindi. Lakini hata kwenye mauaji, waliouawa miongoni mwetu na waliouawa miongoni mwao, unaona ile nguvu ya imani. Miongoni mwao waliouawa 70, miongoni mwetu waliouawa 14. Sasa BAKWATA mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeamua kupitia vikao vyetu halali kwamba kila mwaka mwezi 17 Ramadhani tutakuwa na tukio hili katika moja ya wilaya zetu. Tutakuwa na tukio la Badri, na lengo la kuwa na tukio hili, wenzetu Mtume Muhammad na sahaba zake walipambana wakafanya mabadiliko, dini yao ikiwa ngeni, wachache, wanyonge, wasiokuwa na kitu, kwa nguvu ya imani wakashinda. Na sisi tunasema leo Waislamu wana Mwanza kupitia taasisi za Kiislamu hatuna kituo cha afya hata kimoja, hatuna hospitali hata moja, hatuna zahanati hata moja. Tunaamini kwa kubadilisha taswira ile, wenzetu walipambana kwa nguvu ya imani wakashinda, na sisi tunasema tunataka kupambana kwa nguvu ya imani, tubadilishe hali zetu kutoka kwenye unyonge kwenda kwenye nguvu. Na mapambano yetu si ya upanga, si ya bunduki, si ya bomu, si ya risasi. Mapambano yetu ni nyoyo zetu, nyoyo zetu, nguvu zetu, ushawishi wetu, umoja wetu, mshikamano wetu. Tunaamini tutashinda. Kupitia tarehe hii ya Badri, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekualika wewe uje uandike historia mpya, na itabaki kwenye historia kwamba wewe ndio ulioasisi Badri ya kwanza mkoani Mwanza. Ni historia inaumiza hivi. Alipokuwa anaeleza Sheikh Msafiri, kuanzia mtoto wetu yule Abu Shamsi mwanzo, lakini akaja Sheikh Msafiri kaeleza hapa, kwanza Sheikh Ndaki, kaja Sheikh Msafiri. Kila inapoelezwa historia ya Badri machozi yanataka kutoka. Sasa unajiuliza kwa nini masahaba waliweza? Na hapa ndipo tunapowaheshimu masahaba.
Na hapa ndipo hatuwezi kukubali sahaba kuvunjiwa heshima, hatuwezi. Watu 300 wakaingia vifuani kwa watu 1000. Lakini hapa ndio inakuonyesha nguvu ya Ahlul Rasulillah, nguvu ya watu wa nyumba ya Mtume. Sheikh Msafiri kaeleza hapa, waliposimama wale masahaba Makuraishi wanamwambia Nabii Muhammad, sisi tumemweka fulani, tumemweka fulani, tumemweka fulani, wewe unamweka nani? Mtume akawaweka maansar, yani watu wa Madina, wakamwambia Muhammad, waondoe hao, wanataka kuwaonea bure watoto wa watu, mliotukosea nyie, wewe ndio umetukimbia Maka, wewe ndio umetuletea fitina kule Maka, wewe ndio umesababisha sisi tuna miungu 360, tuna shida na njaa, lakini unatulazimisha tuabudu Mungu mmoja, unasema ndio wa pekee. Wewe ndio umetukimbia Maka, ukaleta matatizo ya kiuchumi kwenye mji wetu, kwa matajiri wetu kukimbia, watu wameacha biashara zao, umetukata udugu wetu, leta ndugu zetu tupambane nao. Mtume anatazama jeshi lake, anaona nikimchukua Mkuraishi yoyote nikampeleka pale mbele isije ikaonekana nimeleta kuua watu. Mtume anatoa kizazi chake, damu yake, anamwambia ya Hamza qum, simama, ya Ali qum, simama. Anasimamisha ndugu zake, damu yake. Ndio maana tunasema mtu akicheza na Ahlul Bait hatumkubali, hatumkubali, kwa sababu hawa ndio waliosababisha Uislamu kuwepo mpaka leo. Kwa niseme tu, wala usijute. Ni kama hii wanasema ni nazi ya mdondo. Mkuu wa mkoa alipokuwa na dharura akakuchagua wewe, anawakuwa wilaya 7, kakuchagua wewe Hassan Masala, nenda kaniwakilishe. Sheikh, umeogota nini? Umeogota dodo. Hawa watu wote unaona hapa wamefunga hawa. Hawa wamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa punde wameinua mikono kumlilia Mungu. Sheikh Abu Jadal katuongoza hapa. Tumemwomba Mungu kuombea hii miradi. Na mimi niseme atakaanza kusema hii vituo vibaya asitulaumu. Sababu leo tumewakabidhi Ahlul Badri al-Kiram. Asitulaumu. Hawa leo wamemuombea Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Unawaona watu hao. Hapa leo kaombewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Dua ile inaomba, watu wanalia, wamefunga. Leo imesomwa hapa dua nzito, na yule ambaye haamini kama dua ile imejibu, basi wewe ndio haijibu kwako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa naamini mtajibiwa. Na dua yetu imejibiwa, tuseme amin. Tuseme amin. Paza sauti yako, sema amin. Kwa hiyo ni bahati ya mdondo kwako, lakini wewe na aliyekutuma tunawaombea kheri. Wewe na mkuu wa mkoa tunawaombea kheri. Tumefanya dua hapa na tumesikia mawaidha mbalimbali, na alhamdulillah tulimwalika Sheikh Hassan Dahir kutoka Igunga, na yeye amefika. Ndio maana hatuna haraka. Hii siku huwezi kuipata tena, na kuna mtu kwa Mwanza hajawahi kuhudhuria. Kuna watu wengi tu hapa hajawahi kuhudhuria shughuli ya Badri. Leo inawezekana ndio mara yako ya kwanza, na ni mambo yako kwenye dini, lakini alikuwa hajaletwa, na sio kwamba mashaka hawayajui, wanayajua, lakini walikuwa hawajapewa taufiki na Mungu wayafanye. Mungu akapanga jambo hili lianzishwe na Hassan Kabeke.
Sallu ala Rasulillah.
Sasa utabaki unanuna tu. Mambo mengine ni taufiki ya Mungu. Kwa hiyo kazi tunataka utufanyie baada ya kazi nzuri iliyofanywa na waandishi wetu wa habari, tuliwaomba kina Ustadhi Sudi na wengine watusaidie kutengeneza makala. Maneno yamekuwa mengi, inawezekana watu kwenda Sengerema hawawezi, kwenda Kiseke hawawezi, kwenda Misungwi hawawezi. Basi Sudi, tutengenezee makala ambayo watu wataonyeshwa pale uwanjani, na bila shaka mmeona kilichokwisha fanyika. Tunaingia madarakani 2018 mwezi wa 10. BAKWATA Mwanza ni 0.0. Ndio kweli. 0.
Wazee wamefanya kazi kubwa. Ile kuirudisha tu ile shule Muslim pale Mbugani si jambo dogo, lazima tuwaheshimu. Lakini tunaingia sisi tunaleta mabadiliko. Moja ya mabadiliko tunataka kuleta maendeleo, kwamba eneo hili ni eneo hot cake, lizungukwa na maduka zaidi ya 30. Tumeingia mkataba pale wa miaka 10, lakini miaka shekhe haigandi, siku hazigandi. Tulisema miaka 10 2019, leo imeshapita miaka mingapi? Tumebakiza 7 au 6. Kwa hiyo nikiwako mimi alhamdulillah, nikiwa nimeondoka kwa namna yoyote ile, alioniteua akasema nashukuru umenisaidia vya kutosha, alhamdulillah. Wenyewe wenye mkutano mkuu wao akisema na Kabeke tumechoka, alhamdulillah. Bwana mwenyewe Kiata Mabuga akisema bwana nakuhitaji huku, alhamdulillah. Nikiondoka huyo atakayekuja, huyo ajaye atakuwa tumemtengenezea zulia, atakuwa shekhe wa mkoa bimaana alkalima. Akitoka nje ya ofisi na maduka 30. Miaka 10 haichelewi. Mtu mmoja anasema oh, mnatuchangisha kila siku maduka yote 10. Maduka ni mpaka 2029. Tusubiri mpaka 2029 ndio tujenge hospitali? Waislamu waulize, tusubiri mpaka 2029?
Hapana.
Tuanze sasa. Yuko mama mmoja kule Misri alikutwa anapanda mti wa mtende. Wakaulizwa, mbona unapanda mti wa mtende una miaka 70 na huu mti unakaa miaka 20 ndio unatoa tende, utazila lini? Akasema walipanda wa kabla yetu tukala sisi, napanda mimi wale wajao.
Sallu ala Rasulillah.
Hatufanyi kwa ajili yetu. Mimi na timu yangu yote, wote, katibu wa mkoa, mwenyekiti, mashehe zangu wa wilaya hawa, mashehe wa kata, sote ni jambo moja, tumeamua kufanya maendeleo. Tunaingia pale sisi BAKWATA, mkiwa kwenye kikao swala haiswaliwi, mkitaka kuswali mpaka moja mtaa wa 5. Ndani ya muda mfupi tumejenga msikiti pale BAKWATA mkoa. Lakini bado mtu anatukana tu, mtu anasema tu. Tumeingia pale, kiongozi wa BAKWATA anapanda daladala. Tulikuwa na gari yetu moja Noah. Wewe sana anajua diwani. Mara inatoa moshi, mara inasimama, mara inaweza kazima katikati ya barabara. Tulipoingia sisi tukasema hapana. Hela zilikuwa vitafuteni huku na huku. Sasa hivi tunatembea kwenye Mitsubishi Pajero. Ilikuwa aibu. Nenda kwenye vikao vya wenzenu wa dini nyingine, inabidi wasubiri waondoke ndio uanze safari. Wewe shehe wa mkoa unaitwa pale, Sheikh Kabeke atakuja kusoma dua, umepiga kilemba na joho. Na ukiitwa pale, Mungu atupa baraka, ukipiga dua wote wanakubali sasa, Kabeke baba kwa dua. Saa ya kuondoka mkuu wa wilaya, saa ya kuondoka inabidi usubiri, kwa sababu lazima askofu atakwambia shehe nikupe lifti, maana utakuwa uko kwenye pikipiki yaani na majoho na vilema tu, baba askofu, haya inshallah tutaonana. Tumeondosha hiyo, lakini watu hawaoni. Yote tunafanya sisi, hatulali. Hii timu yetu hatulali, hatulali. Tumeingia Mwanza, migogoro mji mzima 2018, magomvi Ansar Sunna, Wahabi, tumezima yote. Sasa hivi kila mtu anafanya anapotaka kwa raha bila kuvunja sheria. Sasa tumefanya jambo kubwa ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja tumejenga OPD Ilemela Kiseke. Na wewe Bwana Masala unaingia kwenye historia, ulioyafanya kwenye kituo kile ni makubwa. Ndio maana sisi tulipoambiwa na mkuu wa mkoa unakuja wewe, tulisema anakuja mwenye jambo lake.
Takbir!
Sengerema, Sengerema mpango wanao zaidi ya miaka 10, lakini kila siku hawapigi hatua, wako hapa. Tumeingia leo, tumemaliza boma, tumesha kusanya mbao, tumebakiza mbao 80 na bandari 11 za bati. Misungwi mpango wao ulikuwa kujenga nasari, mmemwona shekhe anasema hapa. Leo tumemaliza msingi wa awali, tunapandisha tafali. Nyamagana Kishiri kule Tumehakikisha tunapata hati. Maana Nyamagana ni mji ambao ndio wilaya kubwa hapa. Kupata ardhi eka 3 huwezi kupata. Pale tunajenga hospitali ya ghorofa 3. Tulipopata cement zile tumepeleka Nyamagana cement, tumefyatua tafali 1600 kwa ratio ya 25. Kishiri pale. Yote haya tumeyafanya. Mwanza ilikuwa ina miaka 29 haijasoma maulidi ya taifa. 2016 tumeleta maulidi ya taifa hapa. Na nasema haya ili kuwakumbusha wana Mwanza mjue na mfahamu tumefanya nini. Sasa leo tunawaletea jambo jingine, sio jipya katika historia, sio jipya hata kidogo. Jambo la Badri sio jipya, ni jambo la kitarehe. Muislamu yoyote aliyesoma anafahamu mwezi 17 Ramadhani kilitokea nini. Tumeshinda Waislamu vita ile vya Badri. Mtume ana watu 300 kashinda kwa nguvu ya imani, na sisi tunasema kwa nguvu ya imani tutajenga vituo vya afya. Na bahati nzuri tunasaidiwa hata na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Yuko dokta mmoja Dr. Kavit, Dr. Kavit na harufu hapo. Ametupa tofali 2000 yule wa Mwananchi. Yuko mama yule waziri Mkristo anaitwa nani, katibu toa wewe unawajua sana. Maana huyu nimempa kazi watoto wa serikali aongee nao yeye. Anaitwa maana sisi nikatukana, anaitwa Stergomena Tax. Sasa hivi ni waziri wa mambo ya nje. Katupa milioni 10. Tukapata nguvu ya kupiga bati. Kuna watu ni Waislamu wameahidi mpaka leo hawajatoa. Walikuwa wanataka tu picha za waandishi wa habari. Lakini sisi tunawadhania vizuri. Kusema ukweli wala hatuwalaumu. Inawezekana bado. Na mpango wenyewe ni ya miaka 5. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwadhania vizuri na kuwakumbusha kidogo kidogo, tunaamini watatupa. Ukisikia zile figa hapa tuna milioni 100 na kitu, maana yake ni ahadi. Sisi tunachokipata kidogo cha 100 100 tunatekeleza. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa kuanzia wakati nakukaribisha ujue kwa nini tuko hapa. Tuko kwenye kusherehekea na kuikumbuka siku ambayo ndiyo siku Uislamu ulibakia. Leo tarehe 17 ukiulizwa mnasherehekea nini, maana mtaanza kuambiwa huko mmeenda kusherehekea bid'a, hilo jambo halipo. Bid'a kwani wewe sio bid'a? Bid'a maana yake uzushi. Kwani wewe wakati wa Mtume Muhammad ulikuwepo? Kwa hiyo ndio uzushi namba 1. Alafu hayo mambo tulishaacha sisi, mambo kutukanana kwa hayo. Nilikuwa namchekesha mtu mmoja, sawa shekhe, sisi tunaswali rakaa 8 tarawih, nyinyi mnaswali 20. Nikamwambia sasa mimi na wewe nani bora? Mimi naswali 20 napata sida 40 kila swala. Wewe unaswali 8 unapata sida 16. Mwenye sida 40 na sida 16 nani bora? Nikamvunja pale. Lakini hiyo sio dhana yetu sisi. Sisi dhana yetu ni kwamba wote ni wamoja. Tunaweza tukatofautiana kwenye njia za kimadhehebu na kimitazamo, lakini tusitukanane wala tusivunjiane heshima na tusaidiane. Ndio maana Abu Jahal alipokuwa anaanzisha ile dua, sasa Sheikh atatuelewa tukisoma Al-Badri, nikasema soma, mimi ndio sheikh wa mkoa. Hapo ndio nimekualika. Na watu wanaijua Al-Badri. Ni siku hizi tu tumevuruga vuruga mambo, lakini Al-Badri ilikuwa ikisoma sawa sawa. Zamani katika miji kulikuwa kuna mbuzi za Al-Badri. Kuna mbuzi mnaziona 10, 20 haziguswi hizo. Kwa nini? Ziliibiwa zikasomewa Al-Badri, mtu agusi tena. Siku hizi watu tumekuwa sio wacha Mungu, hatufanyi ibada. Mtu anaiba na anakwambia soma Al-Badri, utanifanya nini? Ila mimi mtu asinichezee, nikisoma balasha. Mimi nikisoma balasha. Mimi huwa nimevaa mabomu muda wote. Mabomu sio yale ya kuripuka ovyo, lakini dua. Na ndio maana kilio changu ni dua. Na kesho nawaalikeni saa 5 tutakuwa tuna dua pale BAKWATA. Hatuachi dua. Na ndio maana kila anayetugusa anaaibika. Sasa mkuu wa mkoa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, leo ni siku nzuri sana. Ni siku ya ibada, ni siku ya furaha. Halafu watu wetu tunawazoesha baadhi ya mambo pia. Hivi viwanja pia ni haki yetu. Yaani kuna mtu, shehe, tunafanya furahisha. La ilaha illa Allah. Mungu wangu we. Sasa furahisha hii ni huwa ni ya wenzetu tu na sisi yetu. Mfano hii ni boma mmetengeneza hapa na serikali, kodi zetu.
Na sisi tuna enjoy hapa, tunapiga rakaa. Mbona wenzetu wanakujaga wanapiga muziki hapa nini? Sisi tunaogopa nini? Sasa mkuu wa mkoa, niseme tu kwamba tumeamua kufanya hii, na tunapofanya hivi tunakuwa na changizo, tunachanga. Mwenye uwezo anatusaidia, anatuunga mkono, lakini tumejipanga, tutakuwa na vita hapa. Baada ya hotuba yako tutakuwa na vita tumeita mubaraza. Wilaya zetu tutamkaribisha shekhe wa wilaya mmoja, anasimama pale anawaita watu wake wa wilaya. Misungwi atawaita watu wa Misungwi wachange tuone. Ukerewe atawaita wa Ukerewe, mjiandae hivyo. Na wewe ukishatoa hotuba, sababu na mambo mengi utatuambia, una muda wa kufuturu na sisi, tutafurahi. Kama umebanana sisi tutaendelea. Lakini kwa hakika tunakupenda, tunakuheshimu na tunakuombea Mungu. Na utufikishie salamu kwa mkuu wa mkoa na amfikishie rais pia kwamba wana Mwanza wanampenda na wanasoma dua kwa ajili yake. Misikiti yetu yote ndani ya mwezi wa Ramadhani imemfanyia dua Mheshimiwa Rais. Sasa tumekuja na mpango, naomba niutangaze huu. Tuna mpango unaitwa door to door au albab bilbab, mlango kwa mlango. Mpango huo ni kama ufuatao. Kwanza, tutakuwa na utaratibu wa mitaa ya Kiislamu, na ni jambo la kikatiba, ibara ya 15, ibara ya 18 kipengele cha 5 cha katiba ya BAKWATA. Muumini wa msikiti ni yule anayeishi ndani, anayeswali ndani ya msikiti na anayeishi kwenye eneo la msikiti. Tumeweka miundombinu, tutakuwa kila baada ya kaya 15 mpaka 20 mpaka 30 tunauta mtaa wa Kiislamu, na utapewa jina ima la sahaba ama la Alibeiti Rasulillah. Na tunataka hii kaya kila siku kaya ichangie shilingi 100, na utaratibu huo unaelezwa huko. Lengo ni kusapoti maendeleo, kwa maana kila kaya ya Kiislamu kwa mwezi ichangie shilingi 3,000. Tunanunua vocha mara ngapi? Tunanunua MB, tunafanya nini? 3,000 ni kitu gani kwa mwezi? Kaya nzima. Tumeweka utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka kila kiongozi wa BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa, kila kiongozi alipe shilingi 1,000 kwa mwezi. Tumeweka utaratibu kila msikiti kwa kila Ijumaa, msikiti wa mkoa 3,000, msikiti wa wilaya 2,000, msikiti wa kata 1,000, msikiti wa kawaida 1,000. Na ndani ya Ramadhani tumesema kila msikiti kwa siku utachanga shilingi 1,000. Kwa maana mwezi wa Ramadhani tunatakiwa kila msikiti kuchanga 30,000. Sasa kwa waumini tumewaomba waumini mtu ajitoe mwenyewe, tusimlazimishe. Kila muumini ajitahidi japo kwa mwezi kuchangia 1,000 maendeleo. Hatuwezi kuendelea kusubiri Saudia, Omani, Dubai, Libya. Wanaweza kutusaidia, wakitusaidia hatukatai, lakini lazima tujishike wenyewe. Sio kweli hata wenzetu tunapoona wana maendeleo kwamba yote wanasaidiwa au yote wao wenyewe wanaandika maraita kwa hakuna. Hayo yalikuwa zamani. Siku hizi na wenyewe wanachanga. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ndio tunataka kuyafanya hapa.